Zanzibar tutasimamia muungano. Muungano wetu si wa vitu, ni wa watu. Muungano wetu ni muungano wa watu, si wa vitu. Ni muungano wa familia, si muungano wa vitu. Ni tofauti na mifugo ambayo unaweza kwenda kuchunga mkiwa mmechanganya na jioni mkaipambanua kila mmoja akaenda na kundi lake. Tutasimamia kudumisha muungano. Na baada ya hapo tutahakikisha uchumi wa Zanzibar na wenyewe unapewa kipaumbele. Kuna visiwa, kuna nchi ambazo ni visiwa ambazo zimefanikiwa. Tuna Hong Kong, tuna Mauritius, tuna Dubai, tuna Singapore. Wenzetu wale walifanya free port na wakaweza kuwa na uchumi imara. Zanzibar haina mashamba na Zanzibar haina madini. Kwa uangalizi wake pia utakuwa ni maalum. Tukishaongelea viwanda, tutaongelea reli na bandari. Ni jambo la msingi, kwa ajili ya muda sitapambanua sana, lakini ni jambo la msingi linaloendana na uchumi wa viwanda. Hauwezi ukawa na uchumi wa viwanda bila kuwa na bandari imara, bila kuwa na bandari bora, bila kuwa na reli. Tutazingatia mambo ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama upo unaohusu majirani, upo unaohusu mahusiano na majirani, upo unaohusu mahusiano na mataifa mengine, lakini upo unaohusu haki za Watanzania wao wenyewe. Mbele tunakokwenda tuna kazi ya kuendelea kuimarisha utaifa wetu. Tumeionaona migawanyiko wakulima na wafugaji, tumeiona. Tumeiona migogoro ya wakulima na wafugaji. Tanzania oye! Ili pande hizi ziweze kujiletea maendeleo, ni lazima kurasimisha ardhi ijulikane ya wakulima na ijulikane na ya wafugaji, ili kazi ziweze kufanyika. Hatuwezi tukaruhusu watu hawa ambao wanategemeana ikawa chanzo cha mgawanyiko katika taifa letu. Na ndio maana nawaambieni, naomba kazi hii nikiwa na nguvu ili nifike mwenyewe kwenye maeneo hayo yenye migogoro. Nilifika kwa wale wa Loliondo, kulikuwepo na matatizo, wale wafugaji ndiko walikonipea lile jina. Manake baada ya mgogoro ule, wale wa Masai wakasema hii ndio Sokoine nyingine hii. Kwa hiyo nitafika mwenyewe kwenye maeneo ya migogoro. Haiwezi ikawa wimbo mgogoro unaohusu watu na watu wenyewe, uamuzi wa kuweza kumaliza uko ndani ya uwezo wetu. Nitafika. Nitafika. Jambo lingine ni kuhusu umeme. Kazi kubwa sana imeshafanyika ukilinganisha na mataifa mengine ambayo wengine wako chini ya 10%. Sisi tumeshazidi 30% na sasa tunaitafuta 40. Umeme ni kichocheo cha maendeleo na umeme ni kichocheo cha wataalamu kufanya kazi katika kila eneo la taifa letu. Tutaendeleza jambo hilo linalohusu masuala ya umeme ili kuweza kuhakikisha kwamba utaratibu wa kugawa umeme katika kila maeneo unaendelea. Mambo mengine ni masuala mtambuka. Tuna mambo ambayo tumeyaacha, bado sijasema kwa ajili ya muda. Tuna mambo ya utalii.
Ni sekta ambayo ni muhimu kwa ajili ya taifa letu. Utalii. Tunapokuwa na vichocheo vya utalii na viashiria vilivyo vyema kwa watalii kuweza kuja, na lenyewe ni moja ambalo nchi yetu itatumia fursa ya kunufaika na vivutio vyake ili kuweza kujiletea mapato. Na hii nimeisemea kule kwenye sekta binafsi ambayo sehemu nyingi zinaingiliana na mambo ambayo yanahusu utalii. Kabla sijamaliza, niwaambie pia na wengine kwenye mambo mtambuka, mambo ya michezo yatapewa kipaumbele na yenyewe, sababu michezo ni amani, michezo ni ajira, na kwa kijana hili linakwenda hata bila kusema. Tutachochea ili kuweza kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Kwa mimi ninapokwenda kutangaza nia rasmi ya kwenda kwenye jambo hili, nimetathmini vya kutosha, nikajiridhisha vya kutosha, na nina uhakika, na hii ndio ahadi yangu kubwa kwa Watanzania.